Kabla kwenda kufanya hivyo, jana usiku mniliona nikiwa na mazungumzo na Profesa Lipumba. Tulikuwa na mazungumzo usiku jana na chama chake. Nikamuuliza kesho na kwenda kwenu utakuwepo? Akanambia, sikuwa na safari ya huko. Nikamwambia okay, mimi nitakuweko huko kesho. Nilijua we ni mzee wa Tabora, utakuweko Tabora pamoja nasi. Namshukuru sana. Nadhani amesafiri usiku. Amesafiri usiku na leo yuko hapa. Profesa, nakushukuru sana. Umenionyesha kwamba wewe ni mzee wa Tabora, lakini pia ni mzee unayewakilisha fungu fulani la siasa ndani ya nchi yetu. Nakushukuru sana. Na hiyo ndio commitment, huo ndio uwajibikaji Profesa. Kwa nakushukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanatabora, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanangu wa JKT, kiongozi wenu namuomba hapa.
Kiongozi
JKT, kile kikosi kilichotutumbuiza, kiongozi wenu namuomba hapa.